Oi, mambo vipi kama kao kama dawa? E bana, karibu tena kwenye kimeza changu hiki hapa, na leo niko na rapper.
Yeah.
Huyu hapa ni mshiriki wa BSS mwaka 2019, lakini alipewaga ile kauli kama aliyopewaga Harmonize, lakini hakukataga tamaa, bado anakomaa. Nadhani mtakuwa mnamuona clip zake nyingi sana zinatembea, atajitambulisha afu tutasonga mbele, au sio bwana? Mambo vipi mzee?
Kama kawa ni aje?
Fresh mwanangu.
Fresh, Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema kaka. Mungu anasaidia.
Kabisa my brother, Mungu anasaidia always.
Misha zinaendaje?
Misha zinaenda, nashukuru Mungu.
Mimi mara ya kwanza kuona clip yako ilikuwa 2019 kwenye mashindano ya BSS, ulikuwa umefanya interview na Skywalker, yani SNS eh?
Yeah. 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 SNS, simulizi na sauti.
Ndio yeye kaka, ukachana sana pale.
Yeah. Kama dakika 5 hivi.
Afu clip zako zikatembea kinoma. Na nikaona majuzi tena hapo umefanya interview East Africa, kulikuwepo na Mbosso pale.
Kabisa my bro. Yeah. Yeah.
Kwanza kabla ya yote hatujaongelea mambo ya Mbosso na nini, hem jitambulishe kwanza Kinyamwezi.
Yeah. Yeah. E bana, Kinyamwezi mimi naitwa RAPPERTOZZ Kibuki.
Rapper Tozzy Kibuki.
RAPPERTOZZ Kibuki, RAPPERTOZZ Kibuki.
Kwa nini umeweka Tozzy kwenye Rapper Tozzy? Kwa nini Tozzy?
RAPPERTOZZ Kibuki kwa sababu mwanzo nilikuwa natumia majina mengi, nishatumia majina mengi katika kutafuta icon yangu. So nilikuwa na brother wangu mmoja anaitwa Mtashi. Mtashi akawa ananiambia sikiliza, tafuta icon yako moja kali. Yeye mwenyewe alikuwa anapenda kusema icon ya kitozi. Yaani yeye mwenyewe alivyoelezea kwamba tafuta icon yako ya kitozi. Nikamwambia poa, haina noma. Kwa hiyo mimi nikawa na force style fulani na chana nini, style fulani za tofauti. Alipokuja kunisikiliza baada ya miaka kadhaa, kwa sababu tuliachana, yeye mwenyewe tulikuwa naye Singidani kule, akawa amemove, akawa yupo Dar es Salaam. So tumekuja kukutana naye tena, alirudi kule Singidani. Nilikuwa kuna nyimbo yangu moja nikawa nimeifanya hivi, nikamsikilizisha, akaniambia dawa mdogo wangu, mbona sasa hivi kama unaenda unakuwa Tozzy hivi, si unajua? So baada ya hapo yeye mwenyewe akawa anataka RAPPERTOZZ, RAPPERTOZZ. So nikaona kama mbona kama iconic fulani imeshakuja fresh.
Unyama. Rapper Tozzy ukapita nayo.
Yeah, nikapita nayo fresh.
Tozzy kwa ambaye hajui manake ni mtu bisho. Una ubisho ndani yako na vipi rapa na ubisho si vitu vili tofauti?
Rapper na ubisho sio vitu viwili tofauti. Nimejiita tu RAPPERTOZZ kutokana na style yangu ya kuchana.
Unachana kitozi yani.
Nachana kitozi, yeah.
Baridi mwanangu.
Yeah.
Ehe. BSS ndo Watanzania walianza kukufahamu hapo. Si ndio?
Yeah.
Imekupatia faida gani?
BSS imeniongezea kitu. Siwezi kusema kwamba haijaniongezea kitu kwa sababu nilikuwaga na uzito wa kutoka kwenye kwenda kuthubutu. Naweza nikasema nilikuwa na uzito wa kuthubutu. Nilikuwa na jamaa wangu mmoja anaitwa Rock Future. Nilikuwa naosha magari kipindi fulani Mbagala. Anaambiwa sikiza, mimi naenda kwenye BSS kesho kutwa. Tuingie. Mimi mwenyewe si unajua, naona acha niokote okote hapa nioshe magari nini. Lakini siku ile nikajitoa nikasema bwana poa nitaenda.
Wote
So nikawa nimeenda BSS na niliendaga ile ya mwanzo, achana na hii ambayo ya 2019, nilienda ile ya mwaka ule uliopita.
Before 2018 ilivyorudigi.
2018 ndio ilivyorudi.
Yeah.
Niliendaga ile. Nakumbuka nikaona vibe lake tu nilivyoliona nini, pia nikaona nakutana na watu tofauti tofauti, wasanii tofauti tofauti nini, na ndo kipindi hiyo ndo na force nini, nikaona nikasema wa poa, miaka inayokuja mimi nitaforce nitaenda tu.
Na uchomoke. Nitachomoka sawa.
Miaka inayokuja ikanikuta nipo na wanangu Tabata studio. Sina hata nauli ya kwenda Bongo Star Search.
Post hapo ilikuwa.
Kwa posta nakumbuka.
Sawa sawa.
Sina hata nauli ya kwenda Bongo Star Search. Kuna sister yangu mmoja nilikuwa namsaidia kubeba maji hivi. Msaidia kubeba maji, lakini nimuelezea wana sister leo mimi naenda Bongo Star Search. Sina hata nauli. Lakini yule sister akatoa 5,000 akaniambia wasikiza ndugu wangu, unga hii kama unaenda huko enenda.
Unga hii. Sawa sawa.
Kweli nikachomoka siku kipindi hicho Tabata, tulikuwa Tabata Segerea kipindi hicho. Studio life tu na mabrother.
Uko ulikuwa unalala studio.
Nilikuwa na poa studio, muda mwingi na poa studio, lakini nikirudi nyumbani narudi zangu nyumbani hata wiki fulani, lakini nyumbani napaona kama studio bwana, mimi inabidi tu nikae studio ni rekodi.
Pazito.
Wae, vipi nipo studio muda mwingi ya studio life ile, si naitaga studio life mwanangu.
Nipo studio.
Kwa sasa nikajikuta nimeenda Bongo Star Search ile 2019.
I see. Ndo ukaingia kule.
Nikaingia kule Bongo Star Search.
Ukapata nafasi.
Kapata nafasi, nilipofanya ile audition, nakumbuka alikuwepo kina Christian Bella, walikuwepo majaji Christian Bella, Ommy Dimpoz, Salama naona alikuwa hayupo kipindi ile, alikuwa hayupo Master J, Master J na Madam Rita.
Ndo alikuwa majaji. Alikuwa hajakuwepo kwenye ile.
Kwa hiyo nikabahatika kupita ile ya mwanzo. Na flow nzuri, nikapita ile ya mwanzo. Ilibidi nije kesho tena Bongo Star Search.
Kesho yake.
Kesho yake. Kutokana tu na Tabata Segerea ilikuwa ni mbali. Na mimi nilipewa na ule sister 5,000. Kwa hiyo ile hela tu ilijikuta nimeitumia kule kwenye Bongo Star Search, nikabakisha nauli ndogo, nikasema sasa hivi ya kurudi tu.
Ya kurudi tu.
Sasa nikapiga hesabu nikasema kesho ili nirudi inabidi ni urahisi. Nikapoe kwa shangazi yangu Kimara.
Nikaenda kwa shangazi yangu Kimara, kuna brother yangu mmoja anauza uza simu. Nitamwambia pia kesho ataniungia, nitarudi.
Ataniungia.
Lakini nikirudi kule mazingira ya Tabata siwezi tena kuja kurudi kesho yake.
Itakuwa ngumu. Ah.
Kwa hiyo ilinibidi pia nikaenda kwa shangazi yangu Kimara kule. Kweli kesho yake nikamwambia bro wangu anaitwa Mfaume. Nikamwambia brother Mfaume, mimi nimefanya audition ya Bongo Star Search leo nimepita, nimeambiwa nirudi leo. Kwa hiyo brother wa mimi sielewi.
Sawa sawa.
Nikarudi tena ile siku ya pili.
Ikabidi urudi siku ya pili. Majibu yakawaje siku ya pili?
Ilibidi nirudi siku ya pili. Majibu siku ya pili, siku ya kwanza, sorry.
Mm.
By the way, siku ya kwanza ndo nilifanya ile interview na ya Simulizi na Sauti.
Mm.
Siku ile ile niliyopita ile, ya nilifanya interview ya Simulizi na Sauti jioni yake.
Yeah.
Kwa hiyo nilivyorudi kwa shangazi, nilikuwa natumia simu yangu ndogo hii, kitochi.
Eh. Eh.
Kuna simu nilipokea kutoka Singidani kwa kuna mshikaji wangu mmoja anaitwa B52.
Eh.
Akaniambia akanipigia simu.
Akakupigia simu.
Akaniambia oya RAPPERTOZZ, nimeona clip yako moja noma sana, inakimbia sana.
Eh. Sawa sawa.
Yaani mmoja nikawa na desire ile clip, na ile clip ni ndio record itakuwa ile. Alafu nakumbuka nilifanya interview kama tatu hivi na media tofauti, lakini clip ile ndio ilibust.
Eh, ile ambayo ulifanya na SNS.
Ile ambayo nilifanya na SNS ile ilikuwa ndio ilibust sana. So nilichukua simu ya brother yangu, nakumbuka nilikuwa nazikumbuka tu password zangu za Instagram kipindi kile, nikaingia Instagram nikaona Instagram imemwagika ile, unajua mambo ni mengi, nishachekiwa na mabrother kwenye nini ile dakika 10 za maangamizi ya mwanzo kabisa.
Mm. Ukaingia. Mambo ni mengi. East Africa.
Yaani nilikuta ile DM ya bro yule Fredo Mbunji, kesho kutwa ndo ilibidi niende kwenye interview.
Eh.
Kwa hiyo ina maana nisingeweza kugutuka kuingia kwenye Instagram yangu, hata nisingejua.
Usingejua vitu vilivyo Sawa sawa.
Nisingeweza kujua ile kitu. Yeah.
Kwa hiyo ukarudi hiyo siku ya pili, majibu yakawaje?
Nikarudi siku ya pili tena. Siku ya pili tena nakumbuka audition ilibidi tu wapite Dar es Salaam kwa kuwa watu walikuwa ni wengi, watu zaidi ya 1500.
Mm.
Walikuwa ni watu ni wengi, vyote ni vipaji.
Vyote ni vipaji vinatafuta nafasi
Tafuta nafasi na hapo nitakuwa patikane mtu mmoja.
tu moja.
Na mikoani pia kuna watu.
Ah.
Kwa hiyo sasa pale ilibidi waseme kwamba watapatikana watu 40 ambao kwa Dar es Salaam watafanyaje?
Wataingia kwenye mchujo.
Wataingia kwenye mchujo. Kwa hiyo katika ile watu 40 ile, mimi naona kama nilikuwa sina bahati ya kupita pale nini, lakini Kinyamwezi nikaona fresh.
Ah. I see. Ah. Ukashindwa kukidhi vigezo ambavyo wao walikuwa wanavitaka.
Nahisi nilishindwa kwa wao wanadai kwamba nilishindwa kukidhi vigezo wanavyotaka, so nikanini.
Kuna kauli labda ulipewa ambayo ilikukata katika majaji pale?
Hapana. Hapana. Alafu nakumbuka audition ya pili ilikuwa ni unafanya tu, ya pili ilikuwa aina ya kujaji.
Mm.
Ya kwanza ndio ilikuwa ya kujaji, unaambiwa bwana tutakutana kesho.
Ah. Eh.
Au wewe asante.
Aha.
Lakini saa ya pili ilikuwa ni unasikiliza tu, lakini unaona tu mtu ana mark nini anaandika.
Anaandika.
Kwa hiyo sasa ni baadaye tu unasikiliza mshiriki namba ngapi, mimi nikapita. So ile ya pili mimi jina langu tu alikutajwa, nikasema Blessing ya.
Alikutaja ukaondoka. Baada ya pale tuliona ulifanya, na mimi niliona ukafanya interview na Sky, sijui alikualika nyumba, alikualika ofisini kwake, ukafanya interview, ukapiga nani dakika 10 za maangamizi, ukawa kama una moto fulani hivi, ulipostiwa sana na watu, yani watu wengi sana walikuposti.
Nikaondoka zangu. Yeah. Dakika 10 za maangamizi ndio. Kabisa nikafanya kazi na DJ Choka pia.
Ukafanya kazi na DJ Choka.
Yeah.
Baada ya hapo mambo yaliendaje? Yaani safari yako ya muziki sasa baada ya kupata hizo chance za kuona clip zako zinatembea na nini, michongo yako ilianza kubadilikaje? Uliendelea tena kuosha magari au ilikuwaje?
Hiyo nani ya kuosha magari niliacha, na sio kwamba niliacha kwa sababu ya nini ya kusema kwamba nimetoboa, nimeacha kwa sababu nimetoboa.
Ah, ukakuwa. Mm.
Ilibidi tu ni kwa sababu nilikuwa mbali na mchongo.
Sawa sawa.
Nilikuwa mbali na mchongo, na ile sehemu ilikuwa tunaosha magari sehemu ambayo ni ya serikali ya Songas ile. Kwa hiyo ilibidi tu wale wazee wa pale, bwana sikilizeni, hii sehemu hii imetengwa kwa ajili ya Songas.
Ya.
Kwanza nyumba zenyewe zimebomolewa hii sehemu. Nyinyi mnafanya nini hapa?
Eh. Ah.
Naosha magari nini? Kwa hiyo sasa tukawa tumetoka pale.
Sawa sawa. Kwa mlikuwa mnafanya michongo mingine.
Tukawa tunafanya michongo mingine. Lakini nashukuru Mungu ile platform ya kitendo ya BSS tu ilisababisha nikajuana na mabrother kama kina Sky.
Sawa. Ya BSF. Mm. Yes.
Sky alinisupport sana, nilijuana na watu wengi, nilijuana na watu wa nje, ma DJ.
Wakasa. Yeah. Yeah, Sky alikusupport, niliona mwanangu alikuwa anakuposti sana, alikupatia chance.
Yeah.
Sasa maisha yako baada ya pale, michongo ikaendaje? 2019 sasa ndo BSS imemalizika, tunaingia 2020, kulikuwa kuna mambo ya COVID na nini. Harakati zako zilikuwa zinaendaje?
Yeah. COVID kwanza ilichangia pia baadhi ya mishi nyingi sana kunini, kudrop nyingi, kudrop hustle pia zikawa zimenini, lakini maisha ya kuandaa mziki, kwa sababu ilikuwa ni tayari package ya mtu anaona kabisa huyu ni msanii, tunahitaji tusikie na kitu gani, anakuja na kitu gani.
Ku drop chini. Eh. Anafanya yes.
So nikawa naandaa kazi, nikaachia nyimbo yangu ya kwanza inaitwa Allow Me, nimeshoot na Kevin Bosco, director Mkenya yule.
Ehe. Ehe.
Yeah.
Ngoma ikatembea.
Niliachia nyimbo, ngoma ikatembea, ilienda, nilifanya baadhi ya interview, video kadhaa nini, kuitambulisha nini, yeah.
Yeah, ulizunguka kimtindo. Sawa. Baada ya hapo kuna simu yoyote labda ulipokea kutoka kwa management yote ambayo inasimamia mambo ya muziki au record label?
Yeah, nilipokea tu baadhi ya simu, lakini sasa unajua pia inabidi mtu uangalie future, inabidi pia uiangalie, so ni uichukulie tu kwamba poa, kwamba hivi. Kuna baadhi ya watu wengine, kuna jamaa mmoja kama alinicheki Kimara na studio yangu njoo, lakini nikaenda studio kule nikakuta ana studio tu, yani mchizi fulani tu alikuwa na desire tukutane nini, lakini nikaona tu future haiwezi kuendelea kwa staili hii, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa naishi studio life najua, na mimi nilikuwa na my brother wana studio, ni vile vile tu.
Yeah. Ana studio tu. Anataka haiwezi kuwepo. Lakini kwa simu za management yote hazijawahi kuita.
Simu za management zilishaita, simu za support pia zimeita. Kuna brother yangu mmoja anaitwa Said Joe, yuko mbele, yuko nani Oman, anapenda sana rap, ni DJ pia.
Sawa. Akawa anapiga support.
Alinicheck kwa namba zangu, kwa sababu pale kwenye bio nimeweka namba pale kipindi ile.
Sure.
Akanicheck kwa namba yangu, bro, napenda sana muziki wako, nahitaji tusapotiane, kusupport. Nini, nikawa namtumiaga kazi tu.
Sawa. Unamtumia yeye.
Nikifanya kazi namtumia nini.
Kuna kipindi ukawa una ball sana na kina Mario nini Aba, yani kuna kipindi tulikuwa tunawasiliana nadhani cheki hapo mwanangu niko kwa Aba bana nini.
Yeah.
Aba kwenye mziki wako anaonaje au bado anakupa nafasi kwanza kujitafuta?
Yeah, Aba ana nafasi kubwa. Kabla ya kukutana na Process, nakumbuka na brother yangu huyo katika kuna story nimekwambia, kuna brother yangu alinilipia nauli.
Yeah.
Alinilipia nauli nirudi tena BSS. Yule brother yangu amesoma chuo na Jaiva, anaitwa Mfaume.
Chuo kimoja.
Chuo kimoja alisoma chuo na Jaiva, anaitwa Mfaume.
Sawa sawa.
Alikuwa anamwambia sana brother Jaiva kipindi fulani, mdogo wangu anafanya nini? Na ndo kipindi hicho ambacho clip yangu ile ilibust, Mungu alisaidia ikabust.
Ile ndio ilikuwa imeenda.
Kwa hiyo sasa nilipata interview Global TV pale.
Ehe.
Kuna jamaa aliniita anaitwa Stuart George.
Ehe.
Na Global TV pale Wanyama Hoteli ndo ilikuwa karibu na brother Aba Process, naye alikuwa anakaa mitaa ile tu za alikuwa kwa studio yake mitaa ile.
Alikuwa anaishi yeah, sure.
Kwa hiyo sasa nikaenda na Santos pale. Na Aba naye katika ile clip yangu alichangia, alielezea kwamba dogo ana kipaji nini katika baadhi ya clip za kunini, baadhi ya comment aliweka comment yake hapo.
Za kuchana, yeah, sure.
Kwa sasa ule Santos nilienda naye kwenye interview rafiki yangu. Akaniambia sikiliza, kwa nini tusiingie hapo nyuma kwa kuna studio kwa Aba pale?
Kwa Aba.
Lakini mimi nakumbuka nilikuwa naongea na Jaiva kipindi sijakutana naye, naongea naye kupitia brother yangu.
Yeah, ndo alikuwa amekulink huko.
Bwana dogo tutakutana, tutakutana. Lakini nakumbuka nilivyoenda pia nikakutana na Jaiva Striker kipindi ile.
Yeye kipindi hicho bado hajaanza mambo ya muziki au alikuwa, lakini hajapata nafasi ambayo yuko nayo sasa hivi.
Anafahamu muziki muda mrefu na kwa sababu si nafasi, lakini nafasi kama ile ilikuwa bado haijani, lakini ni brother tu ambaye nilikutana naye akaniambia niliona kitu ambacho unakifanya. Afu wewe si ndio ule mdogo wake Mfaume?
Sawa.
Akamwambia ndio mdogo wake Mfaume. Huwa unakuja studio sometimes nini unaibuka studio sometimes, yeah.
Kwa unaibuka.
Nakumbuka Aba Process alikuwa kasafiri kipindi ile.
Yeah.
Alikuwa kasafiri, nadhani walienda kushoot South Africa.
Kwa muda huo ndo Jaiva ndo akawa anasimamia.
Muda huo sasa ndo nikawa nakutana na brother Jaiva yule, tunakutana. Ni mabrother tu ambao walikuwa wana appreciate kitu ambacho tunafanya, kitu ambacho nakifanya ndio.
Wana appreciate kile kitu ambacho tunafanya. Sawa sawa.
Yeah, mpaka sasa hivi.
Kwa mpaka sasa bado mnashirikiana.
Mpaka sasa hivi bado wana appreciate.
Kwa hiyo sasa hivi tuseme labda sitaki kuuliza hili swali kwamba plani zako zimekaaje, lakini vipi?
Tunashirikiana.
Yaani sasa hivi unaishi kwa kutegemea muziki au una maisha zingine ambazo unafanya?
Watu wangu wa muziki, naishi kwa kutegemea muziki na mishe zingine ambazo nafanya.
Ambazo unafanya. Au sio?
Zipo mishe zingine nafanya na nategemea muziki pia.
Ushaanza ku create management yako labda kwa ajili ya plani za kufanya muziki wako sasa hivi sasa uwe kama wasanii wengine ambavyo walivyo, au bado unasuasua? Yani kuna labda kuna vitu ambavyo havijakaa sawa ambavyo vinapelekea wewe kushindwa kuwa kwenye mainstream, kwa sababu tukiongelea kuanzia 2019 mpaka leo 2024, kuna kama gap ya miaka mitatu hivi kamili.
Gepo ya miaka kadhaa hapo nyuma, kama miaka mitatu fulani. Sasa nataka nielezee pia kitu kilichotokea hapa katikati. Kwa sababu nakumbuka kipindi ndo clips zinaenda zile Sky ka post nini, baadhi ya ngoma zangu naachia zinaenda, Nilijikuta tu napoteza account yangu ya Instagram, na account ya Instagram ndo kitu ambacho kina nini msanii, yani account ya Instagram ndio ilikuwa inanitambulisha, yani RAPPERTOZZ umjui, lakini ukiangalia account ya Instagram unaona huyu ndo RAPPERTOZZ nini nini.
Ngoma zako zile unachia zinaenda, ndio ilikuwa inakutambulisha, kile ndio kilikuwa connect na watu.
Nilikuwa na connect na
Ilipotea poteaje?
nilikuwa nimekaa tu studio Kinondoni na washikaji zangu kina Meshen. Simu yangu ilizingua nakumbuka.
Nimezingua kama wiki moja hivi nadhani. Kwa hiyo nikawa sipo kwenye mtandao, sipo hewani ndio, nikawa nimezingua.
Kwenye yani au kwa hewani.
Sasa siku ambayo naikava simu naitengeneza fresh, nikaingia kwenye Instagram na shangaa inanitumia kama kodi ile ku verify kodi, lakini kodi zenyewe zinatumwa kwa namba nyingine.
Kwa ndo ukawa umebugi sasa.
Mbona kama Instagram vipi? Namwambia rafiki yangu Yumale, mshikaji wangu, ananiambia oh, usiwaze RAPPERTOZZ, wewe mbona Instagram ipo, utaingia. Baadaye Jomale ananiambia wewe RAPPERTOZZ mwangu, kwenye akaunti yako kumefutwa posti zote. Hamna posti, kwanza profile picha imebadilishwa. Ah, kweli mwanangu, Instagram kwa pale
Imepotea.
ikawa imepotea, na imepotea kipindi ambacho nilikuwa sija cover. Kwa hiyo ikabidi tu muda fulani nikawa chwa
Umetulia.
nimetulia.
Hai.
Nikasema sio kitu, hawajamchukua RAPPERTOZZ, wamechukua Instagram yake, unyama utaendelea, comeback itarudi.
Wamechukua Instagram yake. Sawa. Ndo ukasiz, ndo ukaanza kujipanga.
Yeah. Nikaanza kujipanga pia, na nilikuwa na package ya nilitaka niachie EP kipindi hicho.
Yeah.
Nilikuwa nishaanza kuipromote EP yangu kwamba nitaachia EP, nitaachia EP, lakini kipindi ambacho nataka niachie EP ndio kipindi Instagram imefanyaje?
Yeah, sure. Imepotea.
Imepotea. Kwa hiyo ilibidi nisitishe ile mipango yote ya kuachia EP.
Kabisa.
Niangalie na narudi vipi na cover vipi ya.
Na unarudi vipi? Kwa sababu mimi nikiona kwenye mawasiliano hivi kama kurudi hata kwenye Instagram ni kama mwaka jana mwishoni mwishoni hivi ndio umeanza kurudi.
Yeah.
Ya, account yako ilirudi labda?
Hapana, tulishindwa kuirudisha ile account, iliharibiwa kabisa na account mpya ndio.
Kwa sasa hivi una account mpya.
Na account mpya nimefungua tena. Sababu kwa jina hilo RAPPERTOZZ, washikaji waliniambia sikiliza, anza upya.
Kwa jina hilo hilo RAPPERTOZZ. Anza upya.
Mbona watu wameanza upya, watu wamepoteza account na wameanza upya na wamerudi.
Safi kabisa. Ni changamoto gani ambazo unazipitia sasa hivi, yani mpaka sometimes unaona design kama muziki niachane nao, ni focus na mambo mengine, kama ambavyo umesema kwamba una mambo mengine unafanya?
Tunafanya mambo mengine tu kwa sababu bado tujafikia ile level ya muziki kutulipa, yani kutulipa ile kwamba tusema sisi tuna aim ya muziki kutulipa siku moja, lakini tusiseme eti kwamba tunafanya afu tutakula nini sasa.
Sure. Bado sasa hivi. Coach, kuna changamoto ambayo labda ishawahi kutaka kama kukatisha tamaa?
Zipo nyingi sana zinatokea.
Ni nini? Yaani unaweza kuelezea chache kidogo. Watu
Changamoto moja wapo ambayo ishanifanyaga nikaona da. Moja wapo hiyo nilipopoteza Instagram account pia niliumwa kipindi fulani hivi.
Ish.
Yaani nikaumwa fulani, si unajua nikaona hii situation gani kwenye maisha najikuta.
Mbona kama sielewi?
Mbona sielewi, lakini kuna wanangu wananiambia wewe mbona waga Simba tu. Kuna mwanangu mmoja anapenda kunitaniaga hivyo kitu kitu. Ananiambia wewe mbona waga Simba, wewe utainuka tena. Utafanya nini, movement zitaendelea. So ni vitu ambavyo nikaona mbona watu wanakutana na mitihani mikubwa nini.
Kwa bora upotezee.
Sasa mimi account yenye ilikuwa na followers 8,000 tu, rafiki yangu nimepoteza watu 8,000 watarudi.
Watu 8,000 ni wengi bro.
Wengi lakini watarudi naamini.
Wengi. Sio mbaya lakini maisha yanasonga.
Tumepata account nyingine tunasonga na imeshaanza kukua, imeshaanza kuonesha impact.
Na ishaanza yaani unajua kwa msanii, kwa mtu kama ambaye tayari ulikuwa una jina na unapata opportunities za kuweza kufanya interviews kwenye media tofauti tofauti.
Yeah.
Na naonaga media zingine zikiposti zinakutaji, ni rahisi
Yeah. Kabisa.
kuinuka, au sio?
Kabisa kabisa bro.
Cha msingi ni kukaza. Sasa sijajua mziki wako wewe sasa hivi umetarget kufanya kwa namna gani? Kwa sababu naona kuna watu ambao wanajitafuta, naona kama kuna watu wanajitafuta, mtu unakuta amewekeza tu kwenye mtandao wa kijamii. Yaani anapiga mziki wake TikTok, anapost YouTube, Instagram anapost huko, basi.
Yeah.
Lakini hatumuone hata anafanya interview, lakini baadaye kuna ngoma moja anaweza akatoa kutokea huko kwenye mtandao ambao walikuwa wanafanya, wanaibukia huko huko, wanakuja tunaona, tunaanza kuona media nazo zinaanza kusupport na vitu kama hivyo.
Kwenye mitandao.
Wewe ni rapa mzuri kinoma, una style yako ya kipekee.
Kabisa. Yeah.
Yaani tuseme una ubunifu wako tofauti. Yaani design kama game ya bongo kitu, yaani package yako inahitajika kinoma.
Kabisa bro.
Ni kitu gani ambacho unafikiria unatakiwa kukifanya ili uweze kuwa hapo, yani ambapo unatakiwa wewe uwe?
Kwa sasa hivi sihitaji famous ambayo haina mipunga kwa sababu inatesa. Kwa hiyo nataka ni settle vitu vyangu kama muziki wangu ni upromote vizuri kwenye digital platform. Naamini sana sasa hivi kwenye digital platform.
Sawa sawa.
Ni udistribute muziki wangu, ni uwekee hela kwa sababu ni ili uwafikie watu wengi. Sio mpaka watu waufuate kwa sababu watu wengine wapo ndani huko inabidi waupate.
Kweli. Yeah.
Kwa sasa hivi nataka niwekeze tu kwenye kudistribute muziki wangu digitals nini.
Digital nini? Yeah.
Naamini hela atakuja.
Sawa sawa mwanangu.
Yeah.
Una kabla yote kwanza mwanangu, hatujamaliza lakini ndo tunaelekea mwishoni.
Yeah.
RAPPERTOZZ umetokea wapi?
RAPPERTOZZ mimi nimezaliwa hospitali ya mkoa wa Singida.
Au mtu wa Singida, Singida boy.
Ya, nimezaliwa mamangu ni mtu wa Singida, babangu ni mtu wa nani njia ya Rufiji. Sema sasa wao Morogoro, lakini asili yao kabisa ni ya njia ya Rufiji.
Kwa nini unaikwepa kujiintroduce kwamba ni labda ni Morogoro umetokea? Kwa sababu ukianza kuweka hivyo inakuwa kama unakwepa.
Sio kama naikwepa, lakini ni mtu ambaye nimekulia sana upande wa mama.
Au umekulia upande wa mama. Hujaishi na baba?
Nimekulia sana upande wa mama. Nimeishi na baba muda mchache sana hapa katikati. Ni story nadhani tutaipiga siku nyingine.
Tutaipiga siku nyingine, sawa.
Lakini mambo ndo mambo yako hivyo, kitu kama hicho.
Kwa hiyo mambo ndo yako hivyo, au sio? Mimi nakutakia kila la heri mwanangu kwenye michongo yako.
Yeah.
Kama unakumbuka nadhani kipindi ambacho unaanza kutoa zile clip niliku DM.
Yeah. Sana nakumbuka sana tuliwasiliana sana kipindi fulani, tuliwasiliana sana.
Tukawasiliana sana, tukapeana namba nini, tukachati, sema ndo wakati ulikuwa hujafika wa kuweza kuonana.
Kabisa kabisa mzee. Kabisa.
Ila by the way mimi na appreciate kitu ambacho unakifanya.
Kabisa kabisa. Blessing, blessing sana.
Na muziki wako mimi naupenda mwanangu. Kwa hiyo yaani hata hivi tumekutana, unajua watu wanaweza wasijue jamani, huyu jamaa mimi nilimDM 2019 nakumbuka, ndo na DM ndo nilikuwa naandaa na mimi media yangu na nini.
Blessing, mimi appreciate pia. Yeah, kabisa kabisa kabisa.
Baadaye mambo yakaenda ambavyo yameenda, nikaondokaga mambo ya COVID, nikaondokaga nikaenda mkoa. Nikarudi tukataka tufanye process za kuonana, mambo yakawa sio mazuri, akaja akapotea tena hewani. Lakini alivyorudi Mnyamwezi hajanikunjia wala nini. Leo tumekaa kwenye kimeza na tunapiga story.
Kabisa my brother.
Mwanangu, appreciate sana.
Appreciate sana. Mimi mwenyewe na appreciate sana kitu unakifanya. Mungu akubless my brother.
Shukrani sana kaka.
Yeah, blessing sana.
Shukrani sana.
Pamoja.
Sasa mwanangu, inabidi watu wajue kwamba RAPPERTOZZ nani na anafanya nini.
Yeah.
Si unachana?
Nachana.
Valentine ni kesho.
Valentine kesho huko. Kwa hiyo dondosho dude fulani la ki Valentine Valentine wewe.
Mchana mwanangu. Dondosha, alafu kama vipi na mimi kama mizuki ikipanda nitamchana X.
Ah, sasa.
Twenzetu. Tuangalie kamera bwana.
Dear X, huu jumbe naomba kufikia popote. Mimi ndo nilokudanganya uwe ni cute zaidi ya wote. Yaani kina Kylie Jenner na Diana sio chochote. Basi ukavimba bicho ukaona okay, ngoja hili buzi nilifanye kabushoke, afu isitoshi. Ulihisi kwamba siwezi kuhimili nikikukosa, au tasanda nkurudie pale upweke ukinichosha.
Yeah.
Na nilipokuambia ukinitema kwa data is not true, sio kweli. Mimi muuni sio tu fegi mpaka kawa wanauza sheli, afu isitoshe hizo stories za mua kuuzamisha meli. Zilishala tatu ogopeni matapeli.
Wow.
Sometimes siko west, siko east, siko east ka Kanye. Sometimes niko inside out ka banye. Kuna muda mikausho afu sitaki nijulikane, ila najua kuna bebe ndo wanafanya nitulizane.
Ai.
Changanya teksti za Angel namtumia Beti, Beti anakasirika na Beti ndo mtoto geti, yeye ndo anatuma vocha na sometime vijisenti.
Dang.
Nilifanya mwamvita kaniboko kudadeki. Mwambie nisipagawe na usanii mimi sio kioo cha jamii, nitamgeuza disposal.
Woo.
Siku anakuja ghetto ndo natuma na yakotoa, natuma mpaka ya tozo. Juzi kuna chick kanicheki in bobo. Jana klabu usiku nikajikuta Ben Posi, nikasepa na huyo mtoto wa kigogo. Chumba natembea kwa mikogo.
Yo.
Sikuangalia vizuri demo na bonge la chogo.
Aje.
Blessing man.
Yo, jamaa umetisha sana. Mwanangu, mimi mwenyewe unajua nilikuwa naimba bana.
Blessing sana.
Back in the days na nini nilikuwa naimbaga lakini nimepita pita sana studio na mimi pia nikakatishwa tamaa, lakini mimi niweze kusema kitu kimoja.
Yeah. Ikawaje tena? Kabisa, kabisa. Yeah.
Hivi vitu bana, ukivifanya utatakiwa na roho ya tofauti sana. Kipindi ambacho nafanya mziki kwanza, ulifika muda nikawa naona kama vile natakiwa kutoboa, yani ilikuwa nadhani 2015.
Kabisa.
Uimbaji wangu ulikuwa sio mzuri. Mimi mwenyewe nakiri, lakini wewe nilivyokuwa na force mzee.
Kwa ulikuwa na force unaona sasa.
Kwa sababu mimi nimetoa naimba na naachia ngoma na tunarekodi studio, tunamaliza kwa kurekodi studio, mimi nikaja Clouds. Clouds kipindi hicho ukipeleka ngoma inabidi ufike utoe CD au flash uweke pale getini, lakini mimi sikupita huko.
Music department pale.
Yaani mimi nimechukua flash yangu nikaenda nikamtafuta jamaa anaitwa PJ, nikamwambia bana, naomba nikutanishe na mdada ambaye na mtu ambaye anadili na mambo ya digital, yani nani, mambo ya music department.
Pitiliza.
Nikakutana naye yule Tira, nikampatia flash, akaenda nayo department, ilikuwa na nyimbo tatu. Wakaenda wakasikiliza, wakarudi. Kipindi hicho Baraka Da Prince na Ruby ni wa moto kinoma.
Ndo wa moto ndo wanaondoka ile.
Nataka nikupe hii bro, mpaka mziki nikaacha.
Ilikuwaje pale?
Walivyorudi na sasa nashauriwa, unaimba vizuri, unanata na biti vizuri, lakini kitu ambacho unatakiwa ufanye, inabidi ufanye sana mazoezi na nini.
Zile zipo zile.
Ufanye mazoezi, uimbe at least kama Ruby anavyoimba. Day.
Ukaona mama.
Oya, nilipoambiwa kwamba niimbe kama Ruby, nikasema kwamba niimbe kama Ruby, ukija Ruby ndo ameacha ule wimbo wa yule, pitch yake ni ya juu kinoma.
Yule. Sana sana.
Nikasema okay, sio mbaya, nikachukua flash yangu nikaondoka. Nikasema hao wako vizuri, ushauri mzuri. Nikaenda zangu baharini sasa kwenda kupiga mazoezi.
Bichi hiyo.
Kwenda beach kuna deki naimba ile ngoma ya Ruby, nataka nijivute hivi. Nikakohoa. Nikamwambia bro, sifanyi tena muziki mdogo. Brother wangu ndo alikuwa ananisimamia simamia, ananisupport mambo ya nauli na vitu kama hivyo, kulipia session na nini.
Kabisa kabisa. Yeah.
Lakini tumekomaa mwanangu.
Yeah.
Kwa hiyo Mungu ni mwema, lakini kingine Yaani kipindi mimi tangu niko mdogo, by the way, nilikuwa nawaza sana one day.
Tumekomaa, Mungu ni mwema, unajipata kidogo.
Nilikuwa na vitu vingi vya kufanya kwenye masuala ya entertainment.
Kabisa, kabisa.
Kulikuwa mambo ya maigizo, utangazaji na vitu kama hivyo. Ndo rahisi hata kuona vitu kama hivyo tunaendelea kuvifanya, au sio?
Kabisa, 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 kabisa.
Kwa watu wewe mwenyewe push, yani mimi nilikuwa na ile roho kwamba yani mimi uniambii kitu, yani kulikuwa kuna sehemu nilikuwa na uthubutu wa hatari.
Blessing.
Ila nilikuwa siamini kwenye BSS kwa sababu nilikuwa naona kama BSS wanaoshinda walikuwa hamna chochote ambacho kilikuwa kinaendelea.
Kabisa. Kabisa.
2017 mshindi wa kwanza, 2017 kwanza BSS ilikuwa imestop. Lakini tukija kufikiria kwamba washindi wale wakina Jumanne Idi na nini, hatukuwaonaga tena baada ya kushinda.
Kabisa.
Umeona mimi?
Kama walikuwa wameshinda lakini
Yani baada ya mziki, lakini yani ndio hivyo, yani mziki mpaka leo washindi hatujui kwa sababu hata mshindi wa hata mwaka huu ukipita mtaani watu hawamjui, lakini Utachirambo watu wanamjua, hata kipindi alipo chini mashindano yalikuwa mazito.
kabisa. Amjua. Tachirambo wanamjua, Kayumba pia watu wanamjua.
Kwa umeona mwana.
Kabisa.
Yo, na mimi niwachanie kidogo. Ex nimwambie. Sawa, sijui kama hivyo. Ngoja mwanangu nijaribu kama naweza.
Yeah. Jaribu.
Yo, hivyo nakumbuka ulikuwa ukija ghetto kwa kuforce, nikapiga game bila kutoa jero kwenye pochi.
Oho.
Nashangaa hizo picha unazoposti na ujumbe kunipondo ukichanganya na matusi.
Oho. Oho.
Kwenye mapenzi wewe ni sokoro, ulizano utaniweka kwenye botolo, ushapigwa na kila mwana ulichobaki ni makongoro.
Okay.
Mchezo gani ambao sijawahi cheza, nishapiga tundu zote na ukasema hutoweza.
Dan.
Ukaigiza innocent kama maza, ukaniita mpaka faza nilipokuwa na kukaza. Ulipo nakumbuka that day nilikamia mechi kupeleka moto, ukasema oh baby shuka basi, nasikia kwenye zivu kuna waka moto.
Ah, oa, hiyo mwanangu na appreciate. Kweli ulikuwa msanii, ulitekelezea nini?
Vile au nilikuwa sichani mwanangu, nilikuwa naimba.
Noma sana, noma sana, blessing sana.
Oh mwanangu utapatoza. Unyama sana mwanangu.
Da, mwanangu mimi nashukuru sana kukutana na wewe ndugu yangu.
Pamoja sana. Push.
Push, blessing.
Komaa, mziki una changamoto. Yaani sio kwamba mziki, kila kitu kina changamoto.
Yeah.
Na changamoto ndo mafanikio.
Kabisa.
Kwa hiyo pambana mwanangu.
Kabisa, kabisa. Blessing, haina noma.
Pamoja sana.
Blessing. Harakati zinaendelea pamoja.
Oh fresh.